Dada. Mambo?
Poa.
Mimi niko poa. Yaani wewe ni mwanamke mzuri sana, lakini kwa haraka haraka mtu akikuangalia hivi hawezi kudhania kwa wewe ni mlalavi.
Mlalavi? Nani kakwambia kama mimi ni mlalavi?
Hajaniambia hata mtu. Mimi mwenyewe tu. Nilipokuangalia tu nikajua wewe mwanamke mlalavi sana.
Sio Fabi nakakwambia au nataka kumaanisha wewe ni mfalme njozi kwamba unaoteshwa ndoto jinsi watu wanavyolala majumbani kwao, si ndio?
Yaani mimi hata sijaoteshwa. Nimekuja mwenyewe mpaka pale kwenu. Nimekukuta mwenyewe umelala vibaya, miguu natupa tupa ovyo. Yaani muonekano wako barabarani na unavolala tofauti yani.
Kwa hiyo wewe na mshenzi mwenzio mnakaa mnahadisiana, inamaanisha kwamba nyie hamna kazi za kufanya, mnaanza kudiscuss watu wanavyolala, si ndio?
Mwenzangu? Mwenzangu nani sasa?
Bila shaka akakwambia Fabi.
Mimi wala taja niambia Fabi. Mimi siku hiyo katika kupita pita zangu pale nikaja mpaka home nikakukuta umelala vibaya mwenyewe. Yaani jinsi unavyoonekana barabarani na jinsi unavyolala tofauti yani. Mwanamke wa ajabu sana.
Nimeanza na wewe, namaliza kwa huyo mpumbavu mwenzio na alijaisha. Inaonekana hamna kazi za kufanya.
Hii mbombo ngafu hii, shalikoroga hapo. Utajua mwenyewe.
Mkuu.
Wewe mkuu, tukiwa kwenye kikao huku ni maisha ya kawaida kundi.
Wembo.
Kundi, usichoelewa ni kipi? Hiyo salamu tukiwa kwenye kikao. Haya, nieleze shida yako.
Hii mkuu, mimi nimechanganyikiwa kabisa, yaani sielewi hapo nilipo, sielewi moja wala mbili, maana saizi nikilala napitiliza kabisa usingizi mpaka asubuhi. Yaani najikuta nikilala nimelala, nimezoea. Ikifika tu saa 7 naamka kuhudhuria kwenye kikao. Sasa ni muda mwingi umepita sijafika huko. Kwa hiyo usishangae kuona sijafika, sina matatizo, ila tu nikilala napitiliza mpaka asubuhi.
Ina maana nguvu zako zimeisha?
Ndio, siwezi kuzitumia. Jana nimejaribu lakini nimeshindwa. Nimejaribu hata kunyanyua kitu kutumia nguvu zangu lakini nimeshindwa.
Sawa. Nimeshajua hilo tatizo ni nini. Unatakiwa utoe kafara, maana nguvu zako zimeisha. Kafara umetoa muda mrefu sana. Sasa ni muda wako wa kutoa kafara ili nguvu zako ziendelee kuwepo.
Mkuu, kafara? Kafara tena? Mbona unanichanganya? Hebu nieleweshe vizuri. Maana hapa nilipo nimebaki mimi tu peke yangu. Sina baba, sina mama, yaani wote tumekula nyama. Na ulikuwa shahidi kabisa.
We kundi, kafara sisi huwa tunachanganya binadamu na wanyama. Kwa hiyo sio lazima utoe tu binadamu, utatoa hata mnyama. Kikubwa tu tumenuia.
Hapo sasa mkuu, nakuelewa. Naomba nikuulize swali. Hiyo kafara naruhusiwa kuileta kwenye kilinge au niilete hapa hapa nyumbani?
Hivi kundi, nimeshakwambia hapa ni maisha ya kawaida. Kafara utaletaje nyumbani kwangu? Kafara alete kwenye kikao. Wanachama siku hizi. Kafara utakuja nayo kwenye kikao. Nadhani utakuwa umenielewa.
Wembo.
We kumbe ni mwehu. Unaweza ukaenda.
Vipi ndugu yangu?
Fresh.
Mimi najua saa hizi tayari umeshaanza kukusanya mchanga, kuanza kuchanganya changanya hapo. Bado umependeza vipi?
Kuna kazi nafikiri leo hapa? Leo hapa hamna kazi.
Sasa ungeniambia basi mapema, ungenipigia tu simu ukaniambia nisije mpaka nafika site mwanangu.
Dogo yuko wapi?
Ah, dogo nimemwacha nyumbani anajiandaa. Nikajua na yeye labda atakuwa ameshafika. Kumbe hajafika.
Hapa bwana, leo kazi hakuna kwa sababu tofali zimekata hapa. Nilijaribu kumcheki bosi wetu, amesema kwa leo tofali ziweze kupatikana. Kwa hiyo mpaka tuangalie kesho. Na nafikiri hata kazi kama ingekuwepo, nafikiri dogo hayupo tungefanya fanya vipi.
Ah, sasa sisi tukashindwa kufanya kazi. Tungechanganya wenyewe mchanga kila kitu hapa, tungepiga kazi afu baadaye yeye angekuja angeendelea na kazi.
Poa, sio mbaya siku moja moja kurudi nyumbani mapema.
Basi poa, ngoja tukale good time nyumbani.
We Gamba, Gamba, ustaarabu gani unafanya? Unaingia ndani na kutoka bila hata kusalimia. Utaratibu gani huu ambao kwamba wewe umejifundisha katika maisha?
Ustaarabu? Ustaarabu gani unazungumzia wewe? Hivi mzee wangu, wewe ungekuwa unajua ustaarabu ungefanya hiko ambacho ulichonifanyia. Alafu nishakueleza mzee, tabia zako unazozifanya mimi sipendezi nazo. Wewe sasa hivi ni mshirikina.
Mchawi? Mimi ni mchawi? Kama mimi ningelikuwa ni mchawi, wewe usingefika mpaka hayo uliokuwa nayo. Nimekusomesha shule ya msingi mpaka sekondari na nimekupeleka mpaka madrasa ukaijua elimu ya dini. Leo unaniita mimi babako mchawi? Unaniita mimi babako mchawi? Ama kweli watoto wa sasa hivi hawana fadhila. Astaghfirullahi alazim. Astaghfirullahi alazim. Astaghfirullahi alazim. Wewe, mimi nimekusomesha, umesomea masomo ya dini mpaka ukaifahamu dini ni kitu gani. Leo unaniambia mimi babako mchawi?
Mzee, sisi vijana wenu tunawaheshimu sana, ila nyinyi mnashindwa kuitunza heshima yenu. Laiti kama ungekuwa unajua thamani ya heshima, basi usingenifanyia hivi ambavyo ulivyokuwa unanifanyia. Nadhani wewe mzee hujanielewa. Unajua kuna vitu ulikuwa unavifanya ukawa unajikuta unafanya siri sana. Sasa nimekuja kugundua kwamba tabia zako za kishirikina zimeota mizizi sasa, si ndio eh? Mzee, labda nikwambie kitu kimoja. Sisi vijana wenu tunazitunza sana heshima kwenu nyinyi, lakini nyinyi mnashindwa kutunza heshima zenu kwetu sisi. Sasa sikia, nilishakuonya sana juu ya hili jambo ambalo ulikuwa unalifanya, na nilishakukanya vibaya tena muda mrefu sana. Nadhani kinachokuja kukukuta ni kudhalilika. Sasa utakuja kudhalilika vibaya na uzee wako.
Wewe kama unalijua la juu, mimi nalijua la chini. Nitakuonyesha tu katika maisha yako.
Hapo unavyoniona hapa kwenda nyumbani kwetu. Nimechoka kukaa hapa na wewe, sikutaki. Yaani ndio hivyo, sikutaki, yani sijisikii kuwa na wewe.
Sasa Juliet, mbona sikuelewi? Eh? Wakati unajua kabisa kwamba wewe hapa ulipo ni mjamzito. Eh? Na mimi nipo hapa kwa ajili ya kuihudumia mimba, ndio maana nilikuleta hapa nyumbani.
Labda tu nikwambie kitu ambacho hujui. Hii mimba sio yako. Yupo babake.
Yaani kama ulikuwa unanipima imani, yaani imani yako imefeli. Sawa? Mimi hapa labda nikwambie kitu kimoja. Kama unataka kuondoka, subiri ujifungue huyo mtoto nikampime DNA. Yaani nikiona sio wa kwangu, ruhusa. Lakini kama unataka kuondoka, basi rudisha gharama zangu ndo uondoke.
Nimesemaje? Huyu mtoto sio wako, afu mimi ndo mama yake sasa. Mimi ndo najua babake nani. Na naondoka na unifanyi kitu. Nakwambia unipangi, kwetu mimi sijaua. Naondoka vizuri na unifanyi chochote.
Kumbe Kigagula eh? Na hizi unazo eh? Poa, tutafika.
Oya, ni aje?
Huyo mdogo wako. Mimi niko ndani na mke wangu nazungumza vitu vya maana, natoka nje namkuta ananisikiliza dirishani.
Yaani sijakuelewa bado mwanangu. Imekuwaje? Yani umemkuta nyumbani kwako anasikiliza hicho ambacho unachokisema au umemkuta wapi? Yani sijaelewa bado.
Mimi niko ndani, kumbe yuko nje dirishani. Huo ugagura wake aache. Mimi nitamuua. Mwelekeze kabisa yani. Yaani ingekuwa wewe ungejisikiaje? Upo ndani na mkeo unazungumza vitu vya maana, afu unatoka nje kuna fala na kusikiliza.
Oya, we, mdogo wangu usimsingizie Kigagula, sawa? Umji wenyewe wote umu wachawi watupu nyinyi. Huyu anafika tu mara ya kwanza nyinyi mmeanza kumtoa nje, mkampaka paka makaa, mkampaka paka masinzi. Alafu leo unamwambia eti Kigagula. Ukigagula kautoa wapi? Acha mambo yako wewe. Alafu mbona huu mji mimi nashangaa sana. Nyinyi watu, nyinyi mkoje nyinyi? Yaani akija mgeni tu mnataka mjifanye nyinyi ndo makontawa, yani mnataka kutawala au sio? Hebu sepa mwanangu, achana naye mdogo wangu huyu.
Sikiliza mdogo wangu. Mimi najua kuna siku utaingia kwenye 18 zangu. Oa, tamuua huyo.
Ah, kwa hiyo unamsomea kodi au sio? Kwa hiyo mwanangu unamwekea kinyongo, unamkunjia. Kwa hiyo unasema siku yoyote unaweza ukamfanyia kitu kibaya. Kwa hiyo huyu likimpata janga na kutafuta wewe mwanangu jua. Hayo maneno mabaya yanaumba hayo maneno hayo. Sasa hilo lungu kama mfano ndo unakuja unampiga nalo kichwani anakufa. Wewe unapata faida gani sasa? Acha ushamba mwanangu huo. Mtu akikukosea unakaa naye unaongea naye nini sasa?
Utakutana naye kuna siku ataingia kwenye mtego.
Ishi kwa umakini katika huu mji. Vigagula wengi. Yaani mtu anakutafuta visababu vidogo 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 ili mradi tu wewe uonekane una tabia mbaya. Hebu twende.
Mbwani mwanangu, nilipokuwa ndani nimesikia sauti. Vipi, kuna shida?
Amna, niko sawa tu, wenda ni ndoto.
Kuna tatizo?
Hakuna tatizo mama.
Hebu niambie kwani ilikuwaje mpaka jamaa anakufukuza na marungu yule?
Yaani mimi nilikuwa napita na safari zangu. Nilikuwa naelekea kwenye michongo michongo yangu, si unajua bwana. Kwa katika kupita pale kwenye dirisha nikasikia, mimi sikubali, yo kieleweke. Ah, sasa mimi nimeshtuka nikasema kieleweke nini? Ikabidi nisogee dirishani. Nikasikia bwana, kumbe yule mwanamke ambaye anaishi naye alimsingizia yule jamaa mimba. Kwa hiyo jamaa naye hajakubali bwana. Kwa hiyo jamaa ameing'ang'ania mimba, anataka mpaka ilelewe, ikue, mtoto azaliwe akampime DNA. Ndio atambue kama mtoto sio wake au ni wa kwake. Na akikuta wa kwake anabaki naye, akikuta sio wa kwake anamtimua na mwanamke. Sasa hiko ndio kilichonichanganya, nikasema ngoja nichukue data zote.
Sasa na wewe mwanangu unaenda kusikiliza maneno ya watu, maneno ya faragha. Mtu yuko chumbani kwake unaenda kusikiliza maneno ya watu. Nimeisha kupanga. Huu mji sio mji mzuri. Sawa eh? Watu wake ni wote vigagula. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo mtu ukiwa unamsikiliza tu, yani ukinani tu tayari kakusikia. Sasa hebu jifikirie wewe wakati wewe unamsikiliza huyo mtu yuko ndani anazungumza na mkewe, alafu wewe uko dirishani mpaka anatoka anakukuta wewe hapo nje. Ulikuwa katika emotion gani? Ifikirie tu hiyo mwenyewe. Eh?